Tayari na uwajibikaji, vitu vya msingi ambavyo vinakwenda kutazamwa. Sehemu zinazovutia katika mechi hizi, Ero Job pamoja na Magile, ni safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ya Simba ni safu ambayo kidogo ina mabadiliko, watu pengine wakimtegemea kumuona Kibu D, Kibu D, Kibu Dennis. Lakini kwa upande mwingine Kagere anafahamika, ameshafunga katika dabi hizi, na nimemtaja Kibu kwa maana kubwa, ni aina ya mechi ambazo zinafungua ukurasa mpya wa maisha yako kisoka hapa Tanzania, uking'aa katika mechi hizi na ukaweza kuwa na consistency. Lakini kwa upande wa pili pia wakina Mayele wanataka ufalme wa dabi, wanataka kufunga magoli na kuimbwa majina yao. Ni sehemu ambazo zinahitaji utulivu sana.
Sana Kibu inategemea kocha atamtumia vipi. Siwezi nikasema hizi striker amekuwa akitumika akitokea wide au katikati, lakini yuko nyuma, sio asimami pale ambapo KAGERE yupo, tofauti na ulivyompa comparison na Mayele. Kwa Kibu
Umetaja eneo zima la ushambuliaji vyovyote vile litakavyokuwa.
anataka atawasumbua sana Yanga kwa sababu ya pesi yake nini na hivyo Kibu na Morrison, yani watu ambao ungependa waanze kwa ajili ya kupush kwa kasi na Dilunga. Sasa sijui na kocha anajiandaa vipi kuidhibiti Yanga kwenye eneo la midfield, kwa sababu wakati mwingine unapaki watu wengi eneo hilo. Kuhusu Mayele, KAGERE, Ahmed, nadhani wao ni kwenye final third, wanategemea zaidi timu inachezaje. Unaona mabao ya KAGERE jinsi ambavyo ni finisher zaidi. Inategemea na timu inachezaje. Hata Mayele ni mzuri turning nini, lakini build up nzima kutokea nyuma kwenda mbele, ukishaishinda ukishaikamata kwenye mechi ndio itaamua striker wako mbele anafanya nini, in my opinion. Yani hiyo mara nyingi inakuwa hivyo. Kwenye mechi zilizopita Simba wakiwa kwenye ubora wao, unamkumbuka marehemu Hans Poppe alikuwa anasema yule ndio Chama, yule ndio Miquissone. Yaani akishasema hivyo tu kwamba kama wao walikamatwa na hawakuwa na lolote, maana yake mbele kulikuwa hakuna impact yoyote kwenye ku create chances. Kwa hiyo Mayele, KAGERE watategemea rhythm ya game imekwendaje. Ukishika vizuri, ukimshika opponent na kucreate mashambulizi mengi, you can do something. KAGERE can score in time na Mayele as well. Ila kwanza cha kujadili ni kwa ujumla nani ataikamata game kuipeleka mara nyingi kwa mwenzake kwa ajili ya kucreate chances. Hilo ndio jambo la msingi zaidi katika mechi kama hizi na katika mechi nyingi za soka.
Na pengine tunategemea kuiona Yanga ambayo imekuwa tofauti msimu. Tulikuwa tukisikiza takwimu hapa, ina umiliki mkubwa sana wa mpira, tofauti na mechi dabi nyingi zilizopita. Simba na walikuwa wakimiliki mpira, Yanga ni mtu wa kushow up wakati wa kutaka kuyapata matokeo na alikuwa akipatikana kuna nyakati hizo.
Matokeo.
Wanakwenda kutawala mchezo kwa mtazamo wenu,
Nafikiri wakati Edo anagusia build up, sijui kama nitakuwa sahihi, wenzangu watanikumbusha. Sijawahi kushuhudia timu Tanzania ambayo inafanya pressing. Unajua kuna ile tu watoto wameenda, lakini kuna ile relentless, yani watu wakiamua kufanya pressing ni pressing kweli, wanakuwekea pressure, yani hata kama center back ukichukua mpira una hata zaidi ya sekunde 5-6 kwenye mpira, watu wameshafika.
Wanakuja.
Mara nyingi hapa mimi nikiona ikiwa kama ndio Wawa labda na Onyango, hata katika hizi dabi kachukua mpira kwa Aishi, kautuliza, kausogeza tena kidogo, kanyanyua kichwa, ana ping pass yake. Unamwona Diki anaweza akachukua mpira, kanyanyua kichwa wapi? Kwa Bakari anamrudishia, wapi?
yaani kuna nafasi ya kupumua sekunde kadhaa baada ya kupata mpira.
Yes, yani sionagi hata hizi timu Simba na Yanga wakifanyaga kweli pressing kwamba tunakukaba kweli, tunakupiga roba kweli, hatukuruhusu uanzie huko, tunakuja kweli kwa numbers. Na sijui kama zinakuwaga ni mbinu za walimu ama walimu wanajua wachezaji hawana fitness ya kutosha ya kufanya ile pressing.
Lakini kwa Simba ni kama tumeiona hiyo semi pressing kipindi cha nyuma, yani walikuwa wakiwa hawana mpira wanakuwa very aggressive kurudisha katika himaya yao,
Well,
Lakini
sio kwa kiwango cha juu kiasi hicho
inategemea wanacheza na nani. Yes, kwa sababu dhidi ya beta timu walikuwa wafanye hivyo kwa sababu wanajua hawafanyi, kwa sababu pressing ni kama aliwahi kusema kocha huyu mpya wa United Rangnick kwamba pressing ujue ni kama vile ujauzito. Ni yeah, either una ujauzito au hauna, hakuna nusu ujauzito.
Yeah, pressing is a pressing.
Kwa hiyo hakuna nusu pressing. Kama unaamua unafanya kweli kweli pressing kweli kweli.
Hata miezi michache.
Hapa mimi sijaona pressing kwa goalkeeper.
Sisi hatuna yani, na nafikiri either labda wachezaji fitness au nini wanarudi ya deeper mpaka
Hapa Ahmed tukipoteza mpira watu wanarudi mpaka katikati.
Yeah.
katikati.
Na hapa ukifanya pressing second half utaona mpira.
kumsubiria mpinzani.
Unajua anacho mara nyingi kinachofanyika ni kwamba mpira ukianzishwa Yule striker wa timu pinzani anakuja kukurush tu wewe ubutue mpira mbele.
Watakuwa hoi.
Na atakuja mmoja tu. Mkiweza kumpiga pasi mbili tatu naye anasimama.
Sasa bwege.
Sasa wanakusubiria katikati ya uwanja. So wewe kutoka pale katikati ya uwanja maanake ndo okay, let's say kama kwa mfano ndo sasa hivi umewapa uhuru Bangala na Aucho kuja kuchukua mpira pale vizuri kabisa. Build up yao imeanza. Kwa sababu unachotakiwa ukifanya ni kuhakikisha sasa hata huyo Bangala na Aucho mipira hiyo hawaipati. Yaani hakikisha kwamba sijui kama vile ni Mwamnyeto na Dickson watafute means ya ule mpira uwavuke wale watu uje katikati. Ni kwa kufanya sasa hiyo pressing. Can they do it? Ni point of course ambayo Mbangila ameongea. Sijawahi kuona mimi mwenyewe kitu kama hicho. Mara nyingi utasikia watu wameanza kwenye mid block au wamekuja kabisa kwenye low block. Yaani kuanza kabisa juu kama okay tunakupress kuanzia huku, yani hauna nafasi ya kupiga hata pasi mbili kuanzia huku. No.
Shida iko kwa walimu ama ni wachezaji wenyewe?
Ndio maana basi siamini kama hakuna mwalimu ambaye hapendi kufanya hivyo, lakini pia kucoach pressing nao ni kitu kingine, na ndio maana hata duniani kuna timu chache sana ambazo zinafanya pressing ya hatari. Kwa hiyo nayo hiyo pia ni skill set nyingine, wala pia sio dhambi, yani mwalimu kutoshindwa kuitrain hiyo pressing ya namna hiyo, ila muda mwingine pia angalia na aina ya wachezaji uliokuwa nao, wako fit enough kuweza kufanya kitu kama hicho.
Na hata mimi nasema hivyo kwamba mwalimu anaweza akataka, lakini nikiangalia wachezaji wetu age zao na kila kitu, fitness, sidhani kama tunaweza tukapata pressing ya
Yeah. Na
Kwa sababu hata Ulaya tunayozungumza sio timu nyingi zinafanya
uhakika hapa huwa
yeah.
Yeah.
pressing, ni timu chache.
Ama wazungumzia City, Liverpool, United wana struggle kufanya kitu kama hicho.
Yes, ndo wanaanza.
ya, na hapa mara nyingi watu tunafanya dakika 5 za mwisho kama mmefunga. Si ile kulazimisha kipa wao lazima aubutue au mabeki wao waubutue, kwa hiyo ndio ile watu wanakwenda, lakini kuifanya ile consistency katika 90 minutes sidhani, I'm not sure.
Na ndio maana kwangu mimi wakati nagusia hivyo, katika hii mechi nafikiri watu kuna baadhi ya wachezaji wengi sana watakuwa wanawataja, sijui KAGERE, MAYELE, Morrison, Fei, sijui Aucho nani. Kwangu mimi katika hii mechi key players wako sita. Sita tu. Diarra, Diki, Bakari, Aishi na center back pairing yoyote ya Simba.
Nimependa hapo. Simba huna uhakika atakaa nani?
Sina uhakika na muulize hata mshabiki yote wa Simba sasa hivi.
Hana uhakika mabeki wa kati
Ila wao
Mtajie center back pairing.
atakuwa na nani?
wataanza. Huyu kocha inaonekana anampenda wao.
Yaani tutakuwa na uhakika, yani ya
Inawezekana ana uwezekano mkubwa.
Kwa sababu hebu tukiangalia hizi mechi mbili za Simba zilizopita, wao wameanza.
hujui center back pairing. Ya, na anaweza akashauriwa vingine labda.
Na unajua wakati mwingine watu huwa wachezaji huwa wananufaika na mabadiliko ya kocha. Upepo wa Gomez ulikuwa uendi vizuri, kumbuka makosa aliyofanya ile mechi ya Botswana ya hapa. Simba wanaamini ni yeye ndio ilikuwa tatizo. Baada hapo wakasugua benchi kidogo na akafanyika mabadiliko. Fanyika mabadiliko, amerudi kwenye kikosi na mechi alizocheza zilikuwa ni muhimu sana.
Yeah.
Nadhani inawezekana kuna viongozi walikuwa hawataki hilo, lakini kocha ashaingia na power yake. Hizi top coach amfundisha Getafe.
Tena hususan kwenye mechi ile ya mechi ya hapa dhidi ya Red Arrows, ndio mechi ambayo wao walirudi.
Red Arrows.
Yeah.
Alifanya kazi kubwa sana, alikuwa na clear mipira yote behind.
Nafikiri kuna muda ilikuwa kama ikamshinda hivi na ndio maana akaingia Enoch kwa sababu baadaye wale wakaanza Red Arrows kutoka unyoya sana.
Yeah, first half.
Kwa nini nimesema hao ni key players au sita?
Alikuwa anataka kurudi hapo
Kwa sababu pale pale nimerejea, hizi timu mbili hazifanyi sana pressing. Manake hao wachezaji watatu wa Simba, manake golikipa na masenta baki wawili, Yanga golikipa na masenta baki wawili, watapata muda na nafasi ya kutosha na mpira mguuni. Nani ambaye atakuwa na finish, ubora wa kupiga pasi za mbele yenye uthubutu?
Nani amekwisha fanya, Mwamnyeto ameshafanya pre-assist mbili.
Yeah.
Nadhani alipiga pasi mechi ya Azam,
Mechi ya Azam, yeah.
Yeah.
it was very crucial. Na Mbeya, JKT Ruvu au Mbeya, nako alipiga pasi ambayo
Mechi ya JKT Ruvu.
Mbeya kwanza wamecheza Mbeya kwanza. Kwa hiyo mimi ndo ninaamini kwa sababu viungo au washambuliaji wa mbele watakuwa labda maeneo ya hatari.
ya kwanza.
Ukiwa eneo la hatari ni kitu kimoja, kupewa pasi katika muda sahihi ukiwa eneo la hatari ni kitu kingine tofauti. Kwa kama Aishi na masenta baki wawili wa Simba watapata huo muda, maanake itabidi waangalie quality ya pasi zao kwenda mbele between the lines, kama kwa Morrison kadrop, ama kama ni Kibu, ama ni kama Bwalya, kama ni Dilunga. Saa pia na Yanga kwa Diarra, Diki pamoja na Mwamnyeto, naamini ndio watapata hiyo space.
Wakiipata hiyo space, pasi zao kwenda kwa Bangala, Aucho, Fei, sijui kama ni Saido, itakuwa ni key, kwa sababu hizi timu mbili sina uhakika kama wanaweza wakafanya kweli pressing ambayo ni relentless, kwamba sikuruhusu wewe Diki na Mwamnyeto uwe na mpira, sikuruhusu wewe Wawa kama na yenu kiuwe na mpira mguuni. Ukiwa na mpira mguuni niko kwako kwenye nyuso yako.
Hivi Yanga watampanga Saido on the left kama mechi ya nani au watampanga Faridi?